Tunamwamini Mungu kwa imani. Tunaongea naye na kumsikiliza kwa imani. Tunamuomba na kujibiwa maombi yetu kwa imani. Tunatoa sadaka na kubarikiwa kwa imani. Tunafunga na kujibiwa maombi ya mafungo yetu kwa imani. Tunampokea Roho Mtakatifu na kufaidi nguvu zake kwa imani. Mpendwa, kila kitu katika maisha ya kiroho kinahusisha imani. Na ndiyo maana unatakiwa katika maisha yako ya Ukristo, moja ya eneo muhimu la kuliimarisha hasa katika nyakati hizi za mwisho ni eneo la imani. Hakikisha umeimarisha imani yako katika uhusiano wako na Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia. Kile unachosikia ndio kinachokujengea kuamini. Namna ya kwanza ya kuimarisha imani yako ni kuhakikisha umeimarisha malango yako ya kusikia. Ni nini unachosikia? Ni nini unachosoma? Unachosikia kwa masikio na unachosoma kwa macho kinalisha imani yako na kinajenga imani katika kile ulichosikia. Na ndiyo maana hakikisha unasoma au kusikia yale ambayo yatakujengea uhusiano wako mzuri na Mungu ili uendelee kuwa na imani, na hapo utafaidi maisha yetu ya hapa duniani. Utatangatanga sana kwenye makanisa kuombewa huku na huku, ukifikiri labda kuna mikosi, kumbe wakati mwingine ni wewe ndio huna imani. Hebu imarisha imani yako, utamfaidi Yesu hapo hapo ulipo.